Suala la uhuru wa vyombo vya habari haliwezi kuchukuliwa kama kanuni ya kidemokrasia tu. Wafuatilizi nao wanasema hili si suala la mjadala katika safari ya maendeleo ya Afrika. Mazingira huru ya vyombo vya habari ni sifa kuu ya demokrasia. Lakini kielelezo cha hivi karibuni cha demokrasia inayoandaliwa na kitengo cha ujasusi cha masuala ya uchumi kinaonyesha nchi nyingi za Kiafrika bado zinatawaliwa kimabavu ama tawala za mseto. Hili ni tatizo katika kudumisha uhuru wa vyombo vya habari. Licha ya hili, nchi kama Namibia mara kwa mara zimeshika nafasi za juu katika ripoti ya uhuru wa vyombo vya habari vya waandishi wasio na mipaka. Na zaidi ya hilo, mataifa kama Nigeria, Ghana, Afrika Kusini, Kenya, Tunisia na Misri yameshuhudia ufichuzi mkubwa kabisa wa rushwa na kuibua mijadala muhimu kwa umma. Majadiliano haya yamechochea juhudi za kupambana na rushwa, hatua ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi. Juhudi hizi za waandishi wa habari zinapigilia msumari namna vyombo hivyo vinavyoweza kuwa chachu ya maendeleo, na hizi ndizo sababu kubwa. Kwanza, vinahimiza uwajibikaji na uwazi. Pili, kukuza mazungumzo ya kidemokrasia, kwa maana ya kwamba uhuru wa vyombo vya habari unaweza kuhimiza ushiriki wa raia kwenye masuala mbalimbali. Maendeleo ya kiuchumi ni suala jingine, kwa maana ya kusambaza taarifa muhimu kwa wawekezaji. Nne, ni kuendeleza elimu na huduma ya afya kupitia uandishi wa habari za uchunguzi na hivyo kuchochea mageuzi na maboresho muhimu katika sekta hizi. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani inaangazia umuhimu wa uandishi wa habari na uhuru wa kujieleza katika muktadha wa mgogoro wa sasa wa mazingira duniani. Na vyombo huru vya habari vina jukumu kubwa katika kutetea sera endelevu na kuongeza uwajibikaji kwa vyombo husika katika suala zima la athari za kimazingira.